Tunasema hivi, hebu serikali izidi kufikiria tena kama ilivyorudisha baadhi ya hizi skuli za majengo, ifikirie tena hata ajira zingine kwamba zirudi wilayani. Nitolee mfano kama watendaji, kwamba kuanzia labda ngazi ya kata kushuka chini, watendaji wa vijiji na nini, ajira zipatikanike wilayani hapa. Kwa nini hatuaminiani? Unaona, hawa wananchi wanaoongozwa na watendaji hao, kwani ni wasomi? Unaona, umemtoa mtu kwamba huyu ni darasa la saba, haistahili kuwaongoza hawa, anawaongoza form 4 na form 6. Unakuta hapana. Unamwambia mtu kwamba mtu anaomba kazi ya ulinzi pale, sawa? Unamuuliza unaomba kazi ya ulinzi una form 4. Wale waizi wanakuja wanaongea Kiingereza. Unaona? Sasa unakuta vitu vingine hata kwa akili haraka haraka. Yaani tunaenda tu kwa mifumo tu, kisomo kisomo. Sehemu zingine twende na jiografia ya mtu jinsi ilivyo. Wananchi hao wanataka wapate mtendaji wao, si ndio? Ni sawa sana mbunge. Mbona wabunge hatuhoji sana? Nakumbuka mbunge mmoja alisema, mnasema sijasoma. Hivi kwenda bungeni kumwambia Mheshimiwa Spika, jimbo langu halina mbolea, kunahitaji chuo kikuu. Kutamka tu kwamba jimbo halina mbolea, kunahitaji chuo kikuu. Unakuta hapana. Sasa kuna vitu vingine jamani, hebu tuvipunguze. Hata kusema kila kitu ni kwenye mitandao na hatukatai, lakini vijijini huko hizi smartphone wengine hawana. Unatoa ajira unasema download. Ni sahihi, lakini itawakuta wale wa mjini. Tudili sana vijijini ambako kuna watu wengi. Unaona? Ajira kama labda mtu amesomea mambo ya kilimo na nafasi yake ni afisa kilimo wa kijiji, ajira inatoka Dodoma. Mungu wangu. Mmeshindwaje kuaminiana? Unaona? Kwamba labda tukirudisha watahongana sana. Rushwa iko kote. Tupambane nayo tu namna ya kuidhibiti. Rushwa kote ipo. Lakini serikali ishushe baadhi ya ajira kwenye wilaya. Imwamini mkuu wa wilaya, maafisa hawa, wakurugenzi, madiwani. Hasa watoto tunao mitaani. Mtoto amesoma, ana uwezo wa kuwa afisa mtendaji wa kata, ajira mpaka Dodoma, huelewi jina unaambia a download. Unaona? Asa kama hana simu hiyo inawezekana. Ajira umetoa 15, walio download 800. Ile shida usingeipata. Wilaya fulani tunataka watendaji 30. Wilaya ikae na madiwani, itajua namna ya kuwakuta. Tunao vijana wa hapa hapa. Sasa wanatuletea vijana wengine vijijini huko, mazingira haya hawezi kuishi maskini. Unatoa tamko unasema kuanzia sasa hivi wote mkae sehemu ya kazi. Mimi nimetoka Kariakoo unaenda kunikazi Shizuvi kule. Ananunua boxer, yuko tayari afanye hujumu wote anunue boxer au anaishi Mbalizi kwenye kiyoyozi na nini, lakini aende kufanya kazi kule. Kulala kule hawezi, lakini ukimwajiri yule yule mwenye familia ya wilaya ile ni kwao, atafanya kazi vizuri. Kwa nini tubaguane kwa mtindo huu? Sasa tatizo lake ndio mara nyingi utakuta watumishi wengi hawakai sehemu ya kazi. Inashindikanika maskini. Na unamuonea huruma. Lakini ukimchukua yule ambaye ni wa mazingira, kwa sababu mtu atakayemtoa Ikuko kumpeleka Iwiji alafu yuko halmashauri hii, hata anapokaa sehemu nyingine utamuona wa ajabu sana. Lakini leo mtu unamtoa Arusha, si ndio? Unampeleka Irembo ndani kule au Masoko, Hajui. Unaona? Alikuwa Ilemela pale mjini. Baadaye unasema huyu hana uwezo wa kufanya kazi. Mpeleke Ilemela pale kama hatafanya. Hasa jiografia nayo tuwe makini sana. Tusome mazingira. Tuajiri watu kwa kusoma mazingira. Ni kweli nchi yote ni ya kwetu na kila mtu afanye kazi. Sasa tusitumie amri kwamba lazima ufanye kazi sehemu fulani. Hatukatai. Lakini ajira zingine zirudi. Kwani kulikuwa na shida gani? Mbona tulikuwa na watendaji kazi zinakwenda. Naona? Tena bahati nzuri sana tulikuwa na watendaji ambao walikuwa wanafahamu hata mifumo ya ujamaa. Unaona? Leo hii mwandishi nikikuuliza Tanzania ni ya ujamaa na ya kibepari unajibu. Hatuelewi. Hebu turudi kwenye mfumo wa kijamaa. Nimefurahi sasa hivi tumeanza kujitolea tolea kidogo tu kazi tu hapa na pale. Juzi nimealikwa mahali wamejitokeza wakina mama wakina baba kwa ajili ya kujenga shule. Nikasema mfumo tukienda nao huu mbona raha. Unaona? Turudi uzalendo na upenda sana. Turudishe madaraka mengine haya. Tuwaamini madiwani, tumwamini mkuu wa wilaya, tumwamini mkuu wa mkoa, tumwamini mkurugenzi kwenye ajira hizi chini, zisiwe Dodoma peke yake, tunawachanganya wale, watashindwa mambo mengine kuyafanya vizuri. Unaona?
Hii msema kwamba tunaogopa kurudisha wilayani kwa sababu huyu ni mtoto wa mjomba, sijui atamwajiri ndugu yake. Kuna mtu ambaye hana ndugu. Maana sisi wote wa Tanzania ni ndugu. Tunaposema isizidi kiasi. Hata chai ni nzuri sana. Kuzidisha sukari sana ni chai tena. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi ndio ushauri wangu kwa serikali, hebu turudishe vile vile. Lakini vitu vingine visiwe kila kitu ni shule, kila vingine sio shule. Nikupe mfano. Leo hii ukimchukia mechanics wa gari aliyesomea VETA kwa sipana kufungwa kwa nyuzi digrii, aliyezoea theory, ukapambana na mechanic wa uraiani, yule hii wa VETA engine hafungi. Sisemi hakufai, pana hatua. Sasa tusiwadharau hawa. Naona nikasikia mpaka matamko ya simu, sijui simu asomee nini. Chuo cha simu kiko wapi hapa? Watoto wanapambana. Hii yote ni mahangaiko. Mimi ninapohangaika simu sijaenda China, lakini watoto wangu wale wasome. Mimi kama kijana nipate kaajira kupitia hii. Sijamuibia mtu maskini. Charge kodi yako basi. Sasa ukisema lazima nisomee hii, tukimbilia wapi sasa? Utasema nakosoa. Tukimbilia wapi? Naona? Nimejifunza labda namna ya kutengeneza koroboi, niweke mafuta. Unasema hii koroboi. Koroboi inatoa mwanga. Wewe unasema nikaisomee VETA. Ipongeze. Unaona? Vijana wanapoibua vitu vya kijasiriamali, hebu ongezeni kazi namna ya kuwaboresha. Unaona? Badilisheni mfumo wa mikopo huu. Huu uliopo sasa hivi sio rafiki.